Ulijisikiaje siku ambayo unaingia chumbani kwa mdogo wako Shida Masamba ukamkuta bonge la bwana limelala pale? Ili ilikuwaje?
Yule kanifanyia visa. Waswahili wanasema akufukuzaye akwambii toka. Kwa shauri mimi kila siku.
Kama ulikoma fulani hivi.
Kwa shauri yeye yule mdogo wangu kaolewa kaacha mtoto wake kule na mimi ndo dada yake, afu nikachaguliwa kama niwe somo. Kimila zetu tena Waswahili unaenda kupika. Mimi nitakula kule nakubali. Sasa ya kumuogesha nimekubali. Je, sasa narudije yuko nyumbani? Kuna mtoto wake na mdogo wangu Baishi. Na nirudi na kiotpoti. Kwa hiyo nanikuta kazi sasa, niende na kiotpoti. Nirudi kuja kurudi na chakula cha kumlisha Abdillahi na Baishi. Asubuhi nikikoga na maliza tayari mimi nakwenda kule nikapike chai mchana jioni. Kweli mimi nakula. Je, hawa wawili huko wanakula nini? Ndio inabidi nirudi nacho. Kwa hiyo yule mume wangu nani shemeji yangu kile kitu kikamkera. Kuanzia shemeji yangu yule mpaka wifi zetu wale. Kwa hiyo akawatafuta njia ya kunifanyia ufisadi fulani ili niache kwenda.
Ili uache kwenda.
Ndio akafanya kama kunikalia utupu. Yaani mimi kwa hiyo mimi nikaona kama uchimvi au uchuro. Ndio la haula wala quwata illa billah.
Ujaga.
Na agaje pale mlangoni kuteremka viatu nimevisahau.
Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, mahojiano na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema kwamba ungetamani kuyafahamu mengi kupitia wao juu ya mazuri ambao wamekuwa wakifanya kila kukicha, na kubwa zaidi huenda ukatamani ufahamu kuhusu maisha yao na ilikuwaje mpaka kuweza kushiriki unako tamthilia ya Kombolela. Moja kati ya majina ambayo yanatajwa kuhusika kwenye tamthilia ya Kombolela ni Da China. Moja kati ya wanawake ambao wameuvaa ule Uswahili, wana tabia fulani hivi ambavyo Nyundo TV tukasema acha tumtafute tumuulize ama tuambie imekuwa ni rahisi kiasi gani yeye kuweza kushiriki kwenye kazi ya Kombolela, na kwa ujumla familia nzima ya Mzee Kikala anaionaje kwa jicho la nje tu akiitazama kama wifi. Nikukumbushe tu kwamba Da China ni dada yake na Shida Masamba kama sikosei. Ni mume halali, mke halali kabisa wa Kobisi Kikala, mtoto wa kwanza wa Mzee Kikala. Dadangu kwema?
Asante.
Kama umekuwa mnyonge hivi, umepoa hivi, ndo ulivyo hivyo ama tafsiri yake nini?
Nipo tu kawaida hivi hivi tu.
Na mengi ambayo natamani nifahamu kutoka kwako. La kwanza, Da China ni Mswahili?
Yes, ni ukiangalia kweli ni Mswahili. Si tumezaliwa Tanzania. Nchi yetu yenyewe ni mambo mengi ya Kiswahili Swahili yapo, na mimi mwenyewe binafsi nimepitia, nimeyaona kwenye makuzi yangu. Na mpaka hivi nimefika umri huu namshukuru Mungu nimecheza movie inayo sini zake zote ni za Kiswahili Swahili. Nampa pongezi sana huyu mtoto Abduli. Kwangu mimi ni mtoto, ni mwanangu. Nafahamiana naye kwa muda kiasi, lakini ni mwanangu. Tunacheka tu uzuri tunapokutana, tunacheka mama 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 mama. Kanambia mama, iko siku tu mimi nitakuchukua. Mimi nikawa nachukulia kawaida tu. Basi mpaka siku kaamua mwenyewe kanichukua, kanipigia simu, akaniita kabisa mwenyewe ananitaga mama Mafuta.
Na mafuta.
Mimi naitwa Maua Hamisi Mafuta. Lakini yeye anapenda kuniita mama Mafuta. Mama Mafuta, leo saa 4 utakuwa hapo nyumbani asubuhi? Nikamwambia nitakuwepo. Basi nitakutumia nauli kidogo au nitamtuma mtu, mtakuwa mnapigiana simu, kuna sehemu atakuchukua atakuleta huko ofisini kwangu. Kaambia sawa. Nikawa natana nacheka, Abduli nini tena? Si umeona na juzi tu tulikuwa tuna hauli ya Maulidi. Tumeonana juzi kwenye Maulidi, akaniambia hamna mama, na mazungumzo makubwa nataka kuongea na wewe. Kaambia sawa. Nikawaaga watoto wangu. Asubuhi saa 4 tu ana dereva yake anaitwa Peter. Akaniambia ndo atakupa namba na utapeana naye namba. Nikamfuata huko Ununio. Tukaenda tukaongea vizuri sawa, nikakubali. Akaniambia kuwa vizuri tu usiogope. Nikamwambia sawa. Lakini akanambia siku ya pili rudi nyumbani, siku ya tatu ya nne akanipigia simu, nikaenda tena kule kule, nikarudi nikacheza. Kuna picha moja inaitwa Jivu. Nikacheza vipande kama vitatu hivi. Nilishiriki kama kwa somo. Nikafanya mambo hayo nikamaliza basi. Alhamdulillah nikapata hela chai ya siku mbili tatu, nikamshukuru Mungu alhamdulillah.
Sawa, tusimalize utamu kwenye Kombolela. Nina mengi ambayo natamani nikuulize huko. Kwanza mimi ni daraja na kuuliza yale ambayo watazamaji, watu ambao wanampenda Da China wangetamani wafahamu, mashabiki zako kwa ujumla. Da China ni nani? Jina ambalo umetumia kwenye kazi ya Kombolela Da China ndio jina lako ama jina lako ni lipi hasa? Na familia kwa ujumla, umeolewa na mke, watoto wangapi, wajukuu hivyo?
Mimi jina langu Matatu, naitwa Maua Hamisi Maftaha, na watoto 4, wajukuu 14, vitukuu 2. Mimi mwenyewe mpaka leo, mpaka juzi nimefikisha miaka 65.
65. Yeah, ameenda eh.
Na mpaka nimefanya birthday hapa nyumbani kwangu tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1960. Baadhi ya wasanii wenzangu walikuja, kina Shida Masamba, kina Zuchu walikuja katika hilo.
Sikitika kukosa content hapo kwenye part ya Da China. Sanaa tulianzaje kwa kifupi, wala tutoka wapi mpaka leo? Mimi binafsi, mimi kwa sababu nimeweza kuona hapa kwenye Kombolela, tulipitia wapi huko mpaka mwisho wa siku leo tunakuona kwenye Kombolela?
Sikupitia sehemu yoyote. Sio siri. Watu wengi wananijadili, wananiuliza namna hiyo. First time ndo kwa Abdul. Ndo mara yangu wa kwanza
Kwa maana kwamba wewe kazi yako ya kwanza ni kushuti Kombolela.
kwa Abduli peke yake.
Kwa Abduli. Hujawahi kufanya kazi yote ya sanaa.
Hata siku moja toka nizaliwe sijawahi.
Sasa wewe mwenyewe ulishakujua kwamba wewe ni msanii na una kitu ndani, ama ilikuwaje mpaka Abduli akakuona akakuita?
Hata sijijui, labda kila mtu binadamu ana nyota yake. Mimi sijijui, kumbe yeye yule mtoto mimi namuona mtoto, lakini kwangu ana kikubwa mno katika kuona katika upeo wake.
Hujawahi hata siku moja mtu yote kukwambia kwamba mama au dada au bibi, wewe una kipaji ndani yako cha kuigiza, hujawahi kuambiwa?
Niliambiwa zamani, nakumbuka namnyonyesha mtoto wangu wa tatu mwaka 82. Na kuna mdada mmoja anaitwa marehemu Mama Abduli katika, unamkumbuka eh?
Kumbuka.
Yeye alikuwa aliletwa pale na mdogo wake kuja kula chakula kwangu. Mimi sikutokea hapa, mimi nimezaliwa Kariakoo, nimelelewa Kariakoo, nimeolewa Kariakoo, kila kitu Kariakoo. Miaka kadhaa tu ndo niko hapa. Akaniambia unafaa kuwa mchezaji. Nikakaa nikajifikiria kazi tatu nifanye mimi. Mimi nifanye biashara ya chakula mama ntilie. Niende kwenye usanii na nyonyesha itakuwa ngumu.
Familia.
Familia na mume, umeona eh? Nitakuwa siwezi, nitakuwa ngumu, afu na niko katika maadili ya dini ya Uislamu tena. Ataacha mambo ya mume, kutwa iko katika mambo ya usanii, anaacha kunyonyesha mtoto kutwa nini?
Maneno tena.
Maneno na babangu alikuwa yuko hai. Kwa hiyo ikawa ngumu kwangu, mara kibao akawa ananifuata fuata. Lakini mpaka sasa hivi nikiangalia niko free, nimemaliza uzazi, sina mume. Mume wangu tumetengana muda mrefu. Kwa hiyo hapa mimi nyumbani kwangu nakaa na watoto wangu sana, wajukuu. Mtoto wangu wote wameoa, wameolewa. Huyo binti yangu yuko pale, anakuja tu anapika jioni, mume anakuja anamchukua anatoka zake nyumbani. Kwa hiyo mimi nakaa na wajukuu na vitukuu. Kwa hiyo sina kinachonipa kipingamizi. Kwa hiyo na kama ikatokea kheri Abduli kunihitaji, nikaona bora
Nitamani nikuulize hilo swali, mbali na sanaa ambayo tunamuona Da China anajihusisha na nini? Vipi ambavyo vingine vinamuongezea riziki?
kinachoniingizia riziki zaidi ya nyumbani kwangu tu hapa.
Kwamba tuna nyumba tunapangisha maana nini?
Nyumba nimepangisha.
Zungumzia swala la mgahawa hapo. Umezungumza swala la mgahawa.
Mgahawa hapa tunashughulika mimi na mtoto wangu.
Maana unapika mwenyewe.
Kupika napika mimi mwenyewe, lakini sometimes nakuwa nachoka kwa kuwa mwanangu mpishi, wajukuu zangu wapishi, kila kitu ni wajukuu zangu sasa hivi wanashika. Labda wao tu wachoke hivi, bibi toka nje pamoja kuna mtu kaja, si ndio nimekuwa mimi nikamwambia mimi nishachoka sasa hivi. Nishakufundisheni na wanaweza kila kitu. Mkono wetu mmoja. Nikipika mimi kama kapika mjukuu wangu. Akipika mjukuu wangu kama kapika mamake.
Mtu hawezi kutofautisha.
Hauwezi kutofautisha hata siku moja. Hata msichana wangu, wasichana wetu wa kazi, miaka nenda miaka rudi, wanaenda kwenda kujifungua, wanarudi, wanakuja tena kurudia vile vile. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Hicho ndio kipato changu. Na cha mara pili kimekuja cha Kombolela, naridhika.
Kwa sasa tuseme Da China ni msanii kuanzia sasa.
Sasa
Dili walau zishaanza kuja ama tukaribishe ambao wanahitaji kuigiza na wewe waje, maana yake nini?
wanaotaka kuja alhamdulillah nawakaribisha waje. Sina kipinganizi tena. Kipinganizi changu cha mara ya kwanza nilikwambia hivyo, mume, watoto itakuwa ngumu, lakini sasa hivi niko free. Mbona natoka hapa na tunakaa kambini siku tatu.
Ama
Hamna kitu kilichoharibika. Kila kitu mambo naacha nyumbani vizuri.
ile siku ambayo Abduli alikuchukua ukakutana naye, anakuambia kuna kitu inaitwa script, ndio unafahamu. Kakupa script au kukwambia bwana utaigiza hivi. Natamani fahamu wewe hukuwahi kuwa msanii. Ndio maana pale unakutana naye, yaani ulijisikiaje au uliwezaje kuyavaa mpaka ukawa huyu Da China ambaye Nyundo TV imetufanya tumtafute?
Nikapewa script kukaa kusoma, nafunguliwa mwanzo mpaka mwisho, nikaambiwa nasoma hizi. Yani mtu wa ndo anaitwa nini? Waelekezaji.
Uligizaji.
Ananielekeza basi nakaa akili yako yote iko Kusoma. Kama vile ambao wenzetu walikuwa waliobahatika kwenda shule, kwenda kusoma. Sisi wana wazuoni ndio kama vile saa zote mwalimu katoka, lakini ya mwalimu wa chuoni anatoka, mimi natoka mara moja, kila mtu achukue juzu yake akae asome. Kwa hiyo una kariri, mwalimu katoka kenda mara moja, nachukua juzu yangu nisome ili nihifadhi. Mwalimu akija baadaye nakaa niulizwe sasa, inabidi nijibu. Kwa hiyo na mimi najitahidi kadri uwezo wangu kushika script yangu nisome. Inshallah muda tukiitwa da China, da nani, da nani tunaitwa pale, wewe saa 7 saa 8 unacheza na KOBISI, unacheza na nani? Nakuwa niko vizuri.
Tumepita madrasa eh? Juzu ngapi zimelala hapo?
Amna kusoma tu hivyo hivyo. Sinajua tena.
Si haba lakini.
Si haba alhamdulillah.
Qur'an ipo ipo.
Ipo ipo kidogo na maadili ya dini tunayafahamu, najua. Kijipotosha ndo basi tu, ndo dunia tu hii.
Sawa, na natamani nifahamu kitu kimoja. Ili siku ambayo unajua uhusika kwamba wewe utaitwa Da China kwanza. Bila shaka jina ulijua mule au jina umetoka nalo wapi hilo jina Da China?
Mle mle.
Mule mule. Sawa, utaitwa Da China, utakuwa muhusika huyu. Ulihisi nitaweza kweli?
Nilihisi nitaweza kwa shauri mpaka Abduli kanita na kunifahamisha kila kitu. Nimejipa moyo nitaweza, na bado nazidi kujipa moyo. Nataka niweze niendelee zaidi. Pamoja umri wangu mkubwa. Lakini pia nataka nijitahidi zaidi. Ili hata watu wakiniona waone Da China anajitahidi. Na ninaomba
Wakuone kama vile msanii wa zamani.
nione kama vile msanii wa zamani. Lakini mimi sijaanzia popote.
Wengine wamesema Kaole, kama nimemuuliza mdogo wako yaani mimi kwamba Shida Masamba, sasa mimi nimetokea hadi Kaole huko.
Yule katokea Kaole. Mimi wala hata siku moja sitaki uongo.
Kwa ujumla wewe ile familia unaionaje sasa? Familia ya Mzee Kikala ukiitazama kwa jicho la tatu hasa.
Ile familia kweli familia ngumu, ni uhalisia kabisa, ipo hiyo kwa Tanzania, ipo sana. Yaani ngumu ngumu ngumu, watu hawataki kuolewa, watu hawataki kuosha vyombo, hawataki kufanya kazi, walio hawataki kwenda kupanga majumbani, kila kitu kumtegemea baba mama, ipo sana na hasa kwa kwetu Tanzania.
Nani ambaye anakukwaza sana ukiwaangalia wale wote wale? Matabia tabia yake.
Mle Mtumbili kiboko.
Nani?
Bista Siwa, Bista Mwadawa na Siwa, ile kiboko mwisho wa reli.
Madawa.
Kiboko sana tena.
Shemeji yako?
Shemeji yangu naye ndo usiseme. Yaani yule mwenye mgongo mkubwa kama Meza Kamali hafai hata kidogo. Hafai, jimwili tu ile kubwa, lakini hafai.
Wewe hujashiriki kwenye ndoa ile ya kumpeleka pale mdogo wako?
Kumpeleka
Yaani kwamba kusababisha mdogo wako aolewe na yule, hujashiriki wewe?
nimeshiriki.
Kwa nini sasa umefanya yale?
Nimeshiriki kwa shauri, nimeona vipi? Mimi Da China mpaka nimefika umri ule sijapata mume wa kuolewa. Yeye mwenzangu kabahatika mpaka kuzaa. Ushafahamu? Na mtoto bale zima kama lile. Bora nimtie amsha amsha aolewe naye akatoe mkosi. La sivyo ndo tutabobea mle ndani. Pamoja kila tukikaa na laumu dada wewe yote ndio unayotaka haya. Mimi nimeolewa lakini mimi nimemwekea vile kimaadili ya dini. Mimi nimejikuta umri mita ishawavuta tena.
Shaondoka.
Yeye kidogo mwenzangu afadhali na ana mtoto mmoja. Olewa mwenzangu pate kutoa nuksi. Afu kidogo na pale kama vile labda tutaanza na sisi kupata kuokota kisumni pale. KOBISI anakota kisumni kwa baba yake na yeye atapata. Sasa akipata mdogo wangu si nimepata na mie.
Kwenye ulisi katolewa wewe sio nyumba.
Katolewa, lakini huwezi jua mbele huko itakuwaje, labda Cholo atapata huruma. Kwa shauri KOBISI hata kama katolewa katika urithi, lakini KOBISI ataringia kizazi chake Cholo.
Cholo.
Cholo hataweza kumtupa baba yake. Kwa kama Cholo hataweza kumtupa baba yake, naamini na Shida hatotupwa.
Vile ambavyo Da China ameshiriki kwenye Kombolela, kuna namna yote ambayo kashai kukutana nayo kwenye maisha ya kawaida. Labda kuna mdogo wako ambaye ana tabia kama za Shida Masamba, kuna shemeji yako sehemu ana tabia kama za Bonge la Bwana yule Iriki ya mapenzi, labda una familia ambayo ipo kama vile.
Hapana, hiyo sijawahi. Sijawahi, naona tu kwa watu. Kwa kuwa tunatembea tembea, tunaenda Kilwa, tunaenda wapi huko sijui Lindi, tunakwenda wapi, unazikuta zile tabia ambazo na mimi nazirudisha nyuma. Mpaka sasa hivi nimeingia kwa Abduli kwenye Kombolela. Na sasa nilikwenda mimi Mtwara.
Shakutana nayo.
Nishakutana nayo haya tu, sisi tumeenda kwa mjomba wetu kule. Alioa tu akasema mtakaa mpaka lini mje kunitembelea mimi huku muangalie mji Mtwara kweli. Nakwenda kule sasa ndo navuta narudisha mkanda nyuma. Haya lo yacheza Abduli haya.
Aloyaandika mle alionukuu yote kweli yapo, lakini kwa mimi familia yangu haijai kutokea.
Mbona kuna muda kama vile unaongea vitu kutoka moyoni, inaonekana kama vile umeguswa, yani kama unakumbukia sehemu fulani hivi.
Si ndio hivyo, kwa kuwa ndio hivyo nakwambia mjomba wangu aliniambia niende nikamtembelee Mtwara. Nimeenda nyumba ya pili nimeona yale mambo. Nimeona vile vile. Mdada kaolewa, kakuta mawifi 6 huko mle ndani. Wifi yule amke asubuhi aende kijijini, unajua Mtwara kijijini, aende shamba akachote maji arudi. Yeye anaenda kuchota akirudi anakuta ndoo ishamiminwa. Akienda tena akichota ya pili akirudi ndoo imemiminwa. Yule msichana anasusa. Anasusa mke wake, mkwewe anambembeleza au nani mke mume wake anambembeleza, atafanya nini ndo hivi. Ndo ndoa. Yule dada anakaa pembeni analia. Anasema da, kumbe ndo ndoa yenyewe ndo hivi. Akienda kwao anarudishwa, anasema stahimili, iko siku.
Lakini wewe unavyotazama kweli ndoa ya Kobisi Kikala na mdogo wako Shida Masamba, ile inaendelea kweli, itaendelea ile?
Inapokwendea ndo hatujajua hatima yake huko mbele, lakini naona kuna muda wanapatana, inaelewana, kuna muda ndo hivyo. Lakini hata paka sasa hivi inaumiza kichwa.
Kuna muda mdogo wako anaonekana kama vile anaelekea kudai talaka, tatizo.
Si Kobisi yani ndo shemeji anamkera. Anamkera sana. Hataki kazi, saa zote kubeti tu. Ana ndoto za alinacha nitapata laki milioni 6, laki 6 atazipata bila kwenda kufanya kazi.
Anaamini ipo siku.
Naamini iko siku hiyo umri unazidi kumsogelea. Lakini hakubali, ndo kile ndugu yangu Shida Masamba ambacho kinachomchukiza sana sana sana. Kama angekuwa haitaki ndoa, siku ile ambayo nilikuwa nimemuozesha kwa nguvu kabisa, kwa rasmi, nikakubali kushona nguo, maulidi tumefanya, waume mwenye kwa siku zake 3 tu angerudi nyumbani. Lakini nampa subira, endelea kukaa, uangalie, uvute subira.
Sini gani ambayo ukifikiria ushawahi kuigiza Da China ukiwaza, ile sini kwangu ilikuwa ngumu sana kwangu.
Sini ambayo niliokuwahi kuigiza kwenye Kombolela ambayo ndio ilinistua mpaka nikahisi kama pressure inataka kupanda, ile ambayo mdogo wangu Baishi aliingia ndani na akamshawishi na mtoto wa Shida Abdillahi kuiba sinia za maandazi kuzificha ndani. Kumbe anaenda kuzificha ndani, ana wasila wenzie, yani wavuta bangi wenzie. Alafu anataka kunitia fedhea mimi. Mimi nimeitwa ndani kwa bi harusi na yeye huku ndo kanivizia, akachukua sinia sijui 5 zile sijui 7. Mpaka mimi naitwa Da China, Da China, toka nje huku nini tena jamani, toka nje uje kuangalia. Jirani ambao wamekuja pale nyumbani kunisaidia kazi. Natarajia ukishamaliza kufanya kazi tutatabaruku maandazi yale kidogo, japo hata mawili matatu wafunge, hizo ndo mila zetu. Nafungia jirani zako wale wa karibu kwa sababu wamekuja toka saa 11 pale kufanya kazi, kupika chai, kukanda unga nini nini mpaka harusi imepita. Wafungie japo maandazi mawili mawili, wanaridhika Kiswahili, wanaondoka zao. Sasa wao wamechukua sinia kama 7 wameingia nazo ndani. Fikiria mpaka jirani kaamua kunipigia kelele, imewauma. Na mimi inabidi nifanye nini? Nionyeshe ubinadamu wangu. Kuingia mle ndani kwenda kutoa zile sinia mama. Allahu akbar.
Watu kama wote.
Yaani kuna watu wamejazana huo moshi kama wanachoma tairi la gari. Ulinipalia ule moshi, mimi niliona kama pressure inataka kunishuka. Yaani nikasema humu sitoki salama leo. Lakini nikajikaza.
Sini gani ambayo ukifikiria ulivyofanya unasema utamani hata kuitazama mwenyewe?
Kwa kweli hapo bado kwa kuwa bado nina mwendelezo, sijawahi kuona hata sini ambayo nikasema hii sitaki hata kuitazama.
Sawa. Ulijisikiaje siku ambayo unaingia chumbani kwa mdogo wako Shida Masamba ukamkuta bonge la bwana limelala pale? Ile ilikuwaje?
Yule kanifanyia visa. Waswahili wanasema akufukuzaye akwambii toka. Kwa shauri mimi kila siku.
Kama ulikoma fulani hivi.
Kwa shauri yeye yule mdogo wangu kaolewa kaacha mtoto wake kule na mimi ndo dada yake, afu nikachaguliwa kama niwe somo. Kimila zetu tena Waswahili unaenda kupika. Mimi nitakula kule nakubali. Sasa ya kumuogesha nimekubali. Je, sasa narudije yuko nyumbani? Kuna mtoto wake na mdogo wangu Baishi. Na nirudi na kiotpoti. Kwa hiyo ndo nanikuta kazi sasa, niende na kiotpoti. Nirudi kuja kurudi na chakula cha kumlisha Abdillahi na Baishi. Asubuhi nikikoga na maliza tayari mimi nakwenda kule nikapike chai mchana jioni. Kweli mimi nakula. Je, hawa wawili huko wanakula nini? Ndio inabidi nirudi nacho. Kwa hiyo yule mume wangu nani shemeji yangu kile kitu kikamkera.
Kuanzia shemeji yangu ile mpaka wifi zetu wale. Kwa hiyo akawatafuta njia ya kunifanyia ufisadi fulani ili niache kwenda.
Ili uache kwenda.
Ndio akafanya kama kunikalia utupu. Yaani mimi, kwa hiyo mimi nikaona kama uchimvi au uchuro. Ndio la haula wala quwata illa billah.
Ujaga.
Na agaje pale mlangoni kuteremka viatu nimevisahau.
Lakini yale ambayo anayafanya Da China, wewe binafsi kama shabiki unafurahishwa nayo?
Vipi?
Kama shabiki yani una enjoy kumuona Da China yale anayafanya yani.
Na enjoy. Na enjoy si yani watu waone kweli na wajue ipo. Sio ni mchezo, upo. Sio tunacheza ule mchezo. Abduli kajitahidi kutunga hivyo lakini ni ipo. Alafu nashangaa ni mtoto mdogo wa saizi ya kati hajafikia umri wa kupata kipaji au kiupeo wa kuyaona kaona dunia. Umenielewa? Kwa sababu mimi Abduli namzaa. Lakini yale mambo aliyoyatunga ni ya ukweli, yamo 100 kwa 100. Mtu atakayekataa ni muongo huyo, hajazaliwa Tanzania. Lakini 100 kwa 100.
Maneno gani mazuri unahisi ni mazuri kumwambia Abduli kukufanya sasa hivi kuwa msanii mpaka sisi binafsi Nyundo TV tumekutafuta ili akitazama aone kwamba unajua mtu anasema mpe maua yake kabla hajafa, sio amekufa tena yule alikuwa ananipenda alikuwa hivi na hivi, haipendezi. Tumwambie kabla tunaye hapa duniani.
Yaani Abduli namuombea Mwenyezi Mungu inshallah. Ni watu so, kuna Kiswahili wanasema akae chini miaka 100, lakini ile miaka 100 sio akae tu miaka 100 kwa miaka 100 tu. Miaka 100 akae kwa Mwenyezi Mungu kumpa subira, kumweka katika hali maradhi Mwenyezi Mungu amtoke. Ushanielewa eh? Aridhike na kama anavyokuwa anaridhika Abduli, namjua anaridhika anachopata. Mpaka sisi wasanii mle tuliojazana mle tunapata haki zetu. Kila mtu anapata kwa haki yake, kwa kiwango chake. Tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Tunakwenda kwake pale Mtongani nani kambini, tunakula kutwa mara tatu. Umenielewa? Kutwa mara tatu. Tunalala sehemu pazuri, hotelini, choo ndani, kila kitu ndani. Umenielewa? Yaani Mwenyezi Mungu namuombea dua kwa hili azidi kuendelea, na kila anavyozidi kuendelea Mungu ampe nguvu.
Amina.
Yaani sio muombee dua akae miaka 100 kwa maradhi. Yaani ile miaka 100 akae, lakini kwa yuko awe strong. Umenielewa eh? Asimuondoe mapema akili mapema. Awe na imani na Abduli imani anayo, basi na imani izidi mwilini mwake, machoni mwake, kichwani kwake, imani imtokee kuanzia kidole cha shahada hiki na kuanzia cha miguuni mpaka utosini kwake. Yaani hicho Mungu ninachomwombea dua.
Sawa, zungumza basi na watu ambao wanampenda Da China, kile ambacho anakiigiza kwenye Kombolela na kazi nyingine amesema kuna jivu hapo. Waambie wale mashabiki zako sasa ambao wanapenda sanaa yako kwa jumla.
Mimi napenda na washabiki wangu nawapenda na nashukuru Mungu kila ninapopita Da China, Da China barabarani, saa ingine mtu anakuja ananikumbatia tu hivi, Da China naomba nipige picha na wewe, nakubali. Naomba wazidi kuniombea dua, pamoja umri wangu mkubwa, lakini waniombee dua nicheze vizuri, ni mwendelezo wangu uendelee kuwa vizuri. Umenielewa eh? Maana mimi siwezi kusema mimi msichana, nimetoka kwenye usichana simo, kwenye udada simo. Mimi ni mama mwenye umri wa miaka 65. Kwa hiyo wazidi kuniombea dua, nawapenda, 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 na wao wanipende, wanipe moyo. Wanipe moyo.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako.
Yaani nawapenda sana. Wazidi tu kunitia nguvu. Washabiki wangu wote.
Sawa. Bana, ni mahojiano hapa na mama yangu anaitwa Da China, mmoja kati ya wasanii ambao wanapatikana kwenye tamthilia bora kabisa kwa muda huu inaitwa Kombolela. Miongoni mwa tamthilia ambazo ukisema mitaa wana enjoy kweli kweli. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaumizwa sana na vile ambavyo tamthilia inakuwa dakika chache. Tumezungumza naye mengi sana kuhusiana na maisha pamoja na kazi zake za sanaa. Kama alivyosema kwamba hajawahi kuwa msanii. Kazi za kwanza amefanya na Abduli, kwa maana kwamba kwenye Jivu sambamba na kwenye Kombolela. Kuna mengi ambayo tumeongea. Sasa muda huu wewe ambao umetazama hii video, hebu tuambie kwenye comment hapo. Vipi ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa Da China kuanzia kwenye Jivu na kwenye Kombolela? Kwa maana kwamba kazi zote ambazo umewahi kumuona. Tuambie kwenye comment hapo. Bwana Da China unavyofanya hivi, mimi nafurahishwa sana, mimi napenda sana, mimi na enjoy. Msafara wa mamba na kenge wakosi. Kama kuna namna yote ambayo anakukwaza, upendi, anakukera, tuambie tena kwenye comment. Bwana Da China unavyofanya hivi, mimi unanikera sana, mimi sipendi sana, mimi nachukia kweli kweli. Huenda akabadilika, huenda akafanya mabadiliko yoyote kwenye usanii wake, kwenye tabia zake kuhusiana na hiko ambacho wewe umecomment. Mwisho kabisa nikwambie, kama na mara yako ya kwanza kutazama video hii, Kwenye YouTube channel yetu hii ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila wakati. Thanks for watching.